Naweza kuweza kumaliza zile mahitaji madogo madogo.
Agricultural extension officers in Kitutu Chache South are raising alarm over soaring fertilizer costs, saying it is hurting efforts to produce and distribute improved coffee seedlings to farmers. Now, the officers who are propagating high-yielding Batian coffee variety seedlings say they are currently purchasing fertilizer at 3,000 shillings per 50 kilogram bag, a cost they describe as prohibitive and limiting seedling production and distribution. They are now calling on the government to lower the price to ease pressure on farmers and strengthen coffee productivity.
Ina faida mingi, inafanya vizuri sehemu yoyote nchini, inapandwa katika mchanga wenye rutuba, inaweza kustahimili magonjwa na inaweza pia kuwa na production ya juu.
Tunaomba serikali kwa sasa inatuuzia mbolea na 3000, at least ishukishe, ikitufikishia hata 1500 hatutapata hasara sana. Ndio customer hata akikuja kwa shamba comparing na transport then na hiyo mbolea iko juu hivyo, sasa ikirudishwa chini, sasa ni transport tutaweka hapo ikae hata 1500 at least hata sisi tutasongeza bei, lakini kwa sababu serikali inatuuzia mbolea juu sana na 3000, fare ndio hiyo sasa, na customer ana demand tumtolee katika kitu kidogo, inatukalia challenge kubwa.
Now, Kenya's agriculture sector remains the backbone of the economy, feeding millions and sustaining rural livelihoods, yet it is under